Amen. Kuna tenzi ile tunaweza tukaimba kidogo. Bwana uliye waita. Naomba tenzi hiyo sasa, mimi ndo naongoza hapa. Kama una tenzi basi si namba ngapi hiyo tenzi? 67. Basi niombe mahali ulipo kwa heshima tusimame tuimbe nyimbo hii, na Mungu akubariki sana. Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole na wapole wa kunena wasiwe kunyama, hata leo hata leo watakawa takatifu wako, nawe wauliza tena ni hali aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana, ni tayari Bwana wangu nitume mimi
Bwana,
nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, niwa wahubiri makosa waliopotea, wokovu wake Bwana aliyewafilia, astahili astahiliye hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lake,
neno lako
tulijua, Bure ya maneno
Bure yako
hayata kuwa bure ya maneno yako.
yatakuwa ya bure yako.
Inua mikono tumshukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wakati tena ambao Mungu umetukusanya, umetuita Bwana ili tupate kusikia maneno yako matakatifu. Wewe ndiye neno, kwa maana imeandikwa hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kilichofanyika pasina neno. Naye neno akavaa mwili, naye akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa pekee, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba mbinguni. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno, kwa maana neno lako ni amina, neno lako ni kweli, neno lako ni taa ya miguu yetu. Neno lako Bwana limeletwa kutuangazia tusitembee gizani. Neno lako Bwana limeletwa kutuangazia tutembee katika nuru. Bwana, neno lako lituangazie sasa. Fungua Bwana mioyo yetu kupitia Roho wako Mtakatifu, kama vile Lydia ambavyo Roho wa Mungu alifungua moyo wake ili neno lipate kukaa. Bwana, tufungue mioyo yetu ili neno lako lipate kukaa, lipate kukaa na tukalitendee kazi. Kila atakayesikia, Bwana achilia neema na mafuta katika usikivu wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa kila roho ambazo zinakamata fikra, zinakamata mawazo, zinawafanya wasielewe neno wala kutambua majira ya nyakati ya neno. Bwana, ninaomba Yesu Kristo, Roho Mtakatifu utufundishaye, ukatufundisha asubuhi hii tukapate kuelewa. Bwana, ukanitumie kama chombo katikati ya wajoli wako, katikati ya watoto wako, katikati ya wapakwa mafuta wako. Bwana, ukanisaidie katika jina la Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, mwenye mamlaka yote, Baba, nakuomba, maana pasina wewe siwezi kufanya jambo lolote. Niko hapa kwa ajili yako, umenituma wewe ili uzungumze na watu wako. Baba, zungumza na watoto wako, zungumza na watoto wako Bwana, zungumza na watoto wako, zungumza na kanisa lako Bwana, zungumza Bwana. Watoto wako wanakusikia, wamekusanyika kukusikia, wamekusanyika kukuona ukisema nao Bwana. Hivyo Bwana, ninaomba useme na watoto wako, zungumze nao, fungua fahamu zao, akili zao, watie nguvu na moyo, wawezeshe kusimama sasa na kuendelea mbele. Tunajua kazi hii Bwana ni ngumu, lakini wewe unatuwezesha. Bwana, ninaomba kupitia neno ukawatie moyo, ukawafariji, ukawainue tena na kusonga mbele. Na kushukuru Mwokozi, Mwokozi wangu, Bwana wangu Yesu Kristo. Amen. Pe Bwana makofi mengi sana. Geza makofi kwa Bwana tena. Unaweza kuketi na Mungu akubariki. Tunaendelea kujifunza. Ninamshukuru Mungu kipekee ambaye amenileta katika maeneo haya. Sikuwa napafahamu kabisa huku, lakini kama sio Yesu ningepajuaje? Kwa hiyo namshukuru Mungu aliyeniwezesha kufika hapa pamoja na timu nzima. Na shukuru Mungu pia hata mchungaji mwenyeji.
Kwa kutupokea, kwa maana naamini amempokea Mungu. Na nashukuru kwa kuwa tumekuwa na semina tulianza jana na leo ni siku ya pili. Na jana nilizungumzia vipengele viwili, lakini leo nitazungumzia kipengele cha tatu. Namshukuru Mungu kwamba jana tulianza kujua na kutambua kuwa kanisa ni nini. Katika utangulizi wangu nilisema kwamba Mungu alipoanza, wacha niseme hivi kwa sababu jana sikuweka vizuri utangulizi. Nilianzia katikati kwa habari ya msalaba. Wacha nianze katika hili nikueleze kidogo. Mungu tunajua kwa sababu sisi wote ni watumishi wa Mungu, tunasoma Biblia. Tunajua kuwa Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake ili atawale vilivyoko duniani. Wakati wa uumbaji, Mungu alipomuumba Adamu, Adamu alisimama kama mwanaume, akawekwa katika bustani ya Eden. Na baadaye Mungu akaona si vyema mtu huyu kukaa peke yake, akamfanyia msaidizi. Na alipomfanyia msaidizi, Adamu akafurahia yule mwanamke ambaye alipata neema kutoka kwa Bwana. Na baada ya hapo Adamu akaongea maneno nadhani tunayakumbuka. Kwa hiyo Mungu alianza kutengeneza ushirika na mwanadamu, ushirika wa ibada. Na ndio maana alikuwa anashuka kila panapo jua linapokuwa linapunga, anashuka kuonana na mwanadamu aliyemuumba, anashuka kuonana na mwanadamu aliyemfanya kwa mikono yake, anashuka kuonana na mwanadamu ambaye alimpulizia pumzi ya uhai ndani yake. Biblia inasema baadaye pakatokea mambo hapo, tunakumbuka pakatokea dhambi katika bustani ya Eden. Na hapo ndipo mwanzo wa uharibifu ulianzia hapo. Ndipo matengano kati ya mwanadamu na Mungu kulianzia hapo. Uasi, vifo, mauti, wizi na kila aina ya maovu yaliyoko duniani yalianzia hapo mwanadamu alipoanguka. Pakawa hapana uhusiano mzuri. Ili awepo mwanadamu kupatana na Mungu, ni lazima dhambi zake zifunikwe kwa mnyama. Na hata zile sadaka hazikuwa na nguvu sana kama ile damu ya Yesu Kristo ilivyokuwepo. Sasa ile mnyama ilikuwa inafunika dhambi, lakini ashukuriwe Yesu Kristo, damu yake inaondoa dhambi, haifuniki dhambi. Sasa baada ya hapo pakawa na mambo mengi sana hapo. Watu wakaanza kutafuta namna gani wanaweza kumwabudu Mungu. Nakumbuka katika habari ya Kaini na Abeli, hapo walianza kumwabudu Mungu, kisha kukaonekana uadui katikati yao pale. Ikaendelea ikaendelea uadui, watu wakazidi kuongezeka katika nchi. Watu wakazidi kuwa wengi na kila mmoja akaanza kuabudu anavyoweza kuabudu. Anaweza kuabudu muti, anaweza kuabudu ng'ombe, anaweza mpaka leo kila mtu anaweza kuabudu anachokitaka, na inategemea kulingana na anguko ambavyo lilikuwa. Sasa pakatokea Mungu akatazama anawezaje kupatana tena na mwanadamu, mwanadamu aliyekataa sheria yake. Sasa alimwambia usile, yeye akala, usifanye, yeye akafanya. Ili apate upatanisho na yule mwanadamu aliyetoka katika mikono yake, ilibidi Mungu mwenyewe hauvae mwili, na anapouvaa mwili apite kwenye tumbo la mwanamke. Tunakumbuka akapata neema, akapita katika tumbo la yule Mariamu. Na Mariamu Watu wengi huwa wanaabudu Mariamu, lakini Mariamu hataki kuabudiwa. Nadhani wengi tunaelewa kwa sasa sisi ninahubiria wa Pentekoste hapa. Amen. Sihubirii wa Katoliki, nahubiria wa Pentekoste. Kwa hiyo wanaelewa kwamba Mariamu sio wa kuabudiwa. Sasa ila watu wanamwabudu, yani ndo hali halisi ya ukengeufu ambavyo unaendelea hapa duniani. Sasa akapita Mwokozi wetu kama njia, kwa njia ya Roho Mtakatifu na nguvu sana. Baadaye akakaa, akaishi, alipofikisha miaka kadhaa akaanza utume uliomleta kulileta kanisa au kuliunganisha kanisa au kuunganisha watu waliomkataa hapo zamani, kuwaleta karibu pamoja na yeye. Biblia inasema ili tuletwe karibu ilibidi papatikane na kitu kinaitwa mateso ya msalaba. Na jana nilieleza kwamba alipofika pale msalabani akiwa anasulubiwa, tuliona alichomwa mkuki na pakatoka damu katika ubavu. Tunakumbuka katika bustani ya Eden pia Mungu aligusa ubavu, ndipo akafanya nini? Akamfanya mwanamke. Na tukakumbuka kwamba alipoguswa ubavu pakatoka damu na maji. Damu ni ya agano, damu ni utakaso, maji ni kusafishwa. Yakatoka katika mbavu. Yalipotoka yale maji na damu, iliwakilisha kuzaliwa kwa kanisa ambalo ni mimi na wewe. Pe Yesu makofi mengi. Kwa hiyo kuanzia hapo kanisa ndipo lilipoanza. Wateule ndipo walipoanza, wachungaji ndipo walipoanza, mitume ndipo walipoanza, wainjilisti ndipo walipoanza, kanisa ndipo lilipoanza. Tukazungumza kwamba jana kwamba tukaona kwamba kumbe kanisa sio mali ya mwanadamu, ni kanisa ni mali ya mwenyewe aliyoifia, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mungu, ni Mungu wa kweli. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu Kristo pekee. Mpe Bwana makofi kwa hilo. Sasa leo tunaendelea mbele baada ya kujua kwamba kanisa ni mali yake mwenyewe. Tukaangalia injili inayoharibu huduma au kanisa ambayo imepenyezwa kwa siri kulifanya kanisa kudumaa na sio kukua kiroho. Lakini leo tutakwenda katika kipengele cha tatu. Tutazungumzia kwa habari ya nafasi ya theolojia kuliharibu kanisa. Nafasi ya theology kuiharibu kanisa. Mtu mwingine anaweza kusema theolojia inaharibu kanisa vipi? Lakini naamini kwamba wale ambao tayari wameshakwenda kusoma, kama sisi, mimi nilikatazwa kabisa nisifike huko, lakini nitaeleza Mungu akinipa nafasi. Kwa hiyo theology, katika siku hizi za mwisho shetani amejenga shule nyingi za Biblia ili kuwapa watu elimu ya Mungu kwa hekima za kibinadamu. Ili kuwapa watu elimu kwa hekima za kibinadamu. Theolojia ni elimu kusudi Mungu, nasema theology ni elimu kuhusu Mungu kulingana na falsafa mbalimbali. Watu hujifunza elimu ya Mungu kwa hekima na falsafa za kibinadamu na sio Roho Mtakatifu. Theology ni mawazo ya kibinadamu juu ya elimu ya kusudi kuhusu Mungu. Shetani amewekeza mafundisho mengi potofu katika theology ili kuliharibu kanisa. Theology ni mali ya shetani. Watu wote waliosoma elimu hii wana mbegu ya kuzimu ambayo italiharibu kanisa na kuwazuia watu kwenda mbinguni. Wana theology mliosoma, tanisamee sana.
Mimi naleta kile Mungu alichonipa. Haleluya. Mfano wa watu wana theology. Tunaona hapa mfano wa watu waliokuwa na theology katika Biblia. Taangalia yani watu ambao walikuwa na elimu, ambao walikuwa na elimu ya dini. Tuangalie katika Matendo ya Mitume 22 mstari ule wa 3. Matendo ya Mitume 22 na ule mstari wa 3. Anasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo. Nikawauzi watu wa njia ile hata kuwaua, nikawafunga, nikawatia gerezani waume na wanawake. Anazungumza huyu ni Mtume Paulo ambaye alikuwa ana elimu na amejifunza katika chuo, na elimu yake ilikuwa ni elimu ya juu, na mawazo ya Paulo yalikuwa ni mawazo kwamba elimu aliyoisoma yatokana na Mungu, kwamba yaweza kufanya jambo, yaweza kubadilisha mindset ya watu wakamjua Mungu zaidi, na kumbe alichokuwa anawaza kwenye kichwa chake kilikuwa ni tofauti. Na mwisho wa siku katika mstari ule wa 4 anasema hakawauzi watu wa njia ile hata kuwaua. Watu wa njia ile walikuwa ni watu gani? Ni watu waliompokea Yesu, ambao hawakwenda kusoma theology, ambao walichukuliwa tu wavuvi fulani wakaokotwa mahali fulani, wasio na elimu yoyote. Mungu akawainua, akawaweka pale na kuweka neema yake ndani na Roho wake Mtakatifu, wakaanza kuhubiri kwa Mungu kwa nguvu. Sasa hawa wasomi wakaanza kuwawinda taratibu, kuona ni jinsi gani wanaweza kuwaua kiroho. Lakini akili za hawa wasomi, ukisoma hapa, we kama una Biblia soma hapo mstari wa 3. Tusome hapo mstari wa 3. Tuende taratibu na Roho Mtakatifu atusaidie. Mstari ule wa 3. Nisomee hapo.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli,
Ndio. Ndio. Ndio, miguuni pa Gamalieli ambaye alikuwa ni mkuu wa chuo,
nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi,
Akafundishwa sheria za baba yao sahihi,
nikawa mtu
Wa jitihada kwa nani?
kwa Mungu.
Kama ninyi mlivyo hivi. Keti. Haya anayosema Paulo, alikuwa na jitihada kweli, anaona na jitihada kwa Mungu kweli, lakini jitihada yake haikuwa ni kwa Mungu kweli, ila ilikuwa inatesa kanisa. Na ndo maana alisema, ukishuka pale anasema nikawauzi watu wa njia ile. Aliogopa kuwasema. Kwa sababu hapa alikuwa mikononi ametekwa hapa. Sasa akasema nikaogopa, akasema nikawauzi watu wa njia ile hata kuwaua. Watu wa njia ile walikuwa ni wakina nani? Huyo ana juhudi katika Mungu, anajua ana juhudi katika Mungu, lakini juhudi yake mbele za Mungu sio juhudi, ni uharibifu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunasoma, watu wanaoenda kwenye vyuo wanasoma wakijua wana juhudi kupata elimu ya Mungu ili wamfanyie Mungu kazi, lakini kumbe wanaharibika. Nisikilize kitu kimoja. Mimi na mavitabu kibao pale ya theology pale nyumba na ni ofisini kwangu kanisani.
Na sasa hivi kilichotokea ni nini? Ili usajili huduma serikalini, wanaangalia kama uliwahi kusoma kwenye hivi vyuo. Kwa nini hivi vyuo vinapewa nguvu? Yaani lazima ni kitu cha kujiuliza. Wewe kama ni mvuvi umetokea huko kuvua, ukashika Biblia, ukasema naanza kazi, serikali itakuja na kuambia umesomea wapi, ili wapate cheti chako. Na leo wachungaji una uongo mwingi sana. Unakuta mtu anataka kusajili huduma, hataki kusoma. Kwa hiyo analipia pesa, anapewa cheti cha shule au cheti cha chuo, yeye hajaenda shule. Anaenda kusajili, akienda kusajili anakaa pale anaitwa askofu. Sasa wewe, msingi wa huduma hiyo ambayo ulionayo, mbona ina uongo ndani yake? Mimi nililipia 600,000. Nilikuwa nataka nikasome. Baadaye Mungu akanizuia. Nilipolipia, nimemaliza kulipia, wakanipa vitabu vyao, wakanipigia simu, cheti chako kiko tayari. Nikasema nimefanya mtihani wapi? Nimesoma wapi? Nikaambia hicho cheti chanu kaa nacho. Mpaka leo chuo wanacho cheti chao. Sina hicho cheti. Kwa sababu kama ningelikipokea kile cheti na sijasoma, sijafanya mitihani, mbele za Mungu nina mashtaka ya kuonekana mimi ni mdanganyifu. Sijasoma, nina vyeti. Na leo kuna maaskofu wengi wanaitwa madokta, wanaitwa maprofesa, wana vyeti ambavyo hawajavisomea. Yaani ni ukanjanja kanjanja fulani huko hapo. Wakati ninasoma vile vitabu nikaona mbona kama ni story. Yaani unasoma wanakuambia labda Paulo aliingia labda Efeso kati ya mwaka 990 mpaka haiza mwaka. Nikamuuliza yule mwalimu, nikauliza mbona hapa kama ni vitu havieleweki? Yaani mimi nikienda kuhubiri nihubirije? Akasema ukienda kuhubiri usihubiri hivyo, unatakiwa wewe unyooshe, usiseme kama. Sasa mimi nimesoma kama, alafu nikienda kuambia watu kitu kingine, maana yake unaniweka katika hali ya nini? Ya udanganyifu. Na watu wameenda na moto kwenye hiyo vyuo, wamerudi wamepoa. Mimi kuna wachungaji wengi wameingia kwenye vyuo wakiwa na Roho Mtakatifu, wana nguvu za kuhubiri. Walipoingia kwenye vyuo wakarudi, hao watu wamepoa. Yaani unaweza kusema hawa ni wa kidunia au ni watu wa kinamna gani? Vyuo vya theology vinalitesa kanisa kama Paulo alivyokuwa akiitwa nani? Akiitwa nani? Sauli. Linalitesa kanisa. Na uongo mwingi umetokea kwenye hivyo hayo madaftari, hivyo vyuo. Matatizo mengi yameanzia hapo. Na mimi Bwana Yesu amenituma, ameniambia nikwambie ya kwamba kwenye theology hayupo, yeye yuko kwenye neno lake peke yake. Na kama ukikataa shauri yako, lakini mimi nimekuambia. Sasa nitaendelea kidogo. Tunaona hapa Sauli alifundishwa elimu ya Mungu kwa hekima ya kibinadamu kutoka kwa Gamalieli na sio Roho Mtakatifu, akaliharibu kanisa. Ndugu zangu, tutake sana tufundishwe na Roho Mtakatifu kuliko hekima za kibinadamu. Ukifundishwa na Roho Mtakatifu hautaliharibu kanisa, utalijenga kanisa. Kwa sababu aliyekufundisha ni mjenzi mwenyewe. Nataka nikwambie, wanaofundisha vyuo wengi ni walevi, wengi ni wazinzi, wengi ni wezi na makahaba. Wamesimama pale wanawaingizia mbegu chafu. Kama unaelewa, mpe Yesu makofi katika hilo. Juzi juzi tu hapa alikuwa anasema, hata yule mzee Magembe anasema vyuo vingi hivi vinavyofundisha hivi, walioko kule hawajaokoka, hawana Mungu, hawana Yesu. Mtumishi, umesoma theory na jana. Ulikuwa huko. Amen.
Sasa wewe unakwenda kwa watu wanaofundisha na wamevuta sigara, watakupa Roho Mtakatifu? Hawezi. Watakupa roho tu za ovyo ovyo ambazo zitakufanya kutoka katika kusudi na wito ulioitwa na Mungu. Nataka nikwambie, shika Biblia isome. Mwambie Roho Mtakatifu, sijaelewa hapa, naomba unieleweshe. Nataka nikwambie, mwalimu pekee tulionaye duniani ni Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu peke yake. Ukisoma Biblia kwa kusikiliza Roho, ndugu yangu, utapata mafunuo mpaka mtu atakwambia hili umelitoa wapi baba? Utamwambia yuko Mungu aliyenipa haya. Leo hii watu wameshindwa kukaa chini na kusoma Biblia kwa muda mrefu, wanatembea na makaratasi walioyatoa chuo. Nataka niseme ni majira ya kutupa karatasi na kubeba Biblia na kuhubiri neno lenye ufunuo na mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Haleluya! Hey! Sasa mafundisho ya kibinadamu. Na leo tumekuwa na vyuo vya makanisa mbalimbali. Unakuta kanisa fulani linaandaa chuo, lakini linaandaa chuo kwa maslahi yao ya watu wao. Yaani ukienda kwenye chuo cha TAG au EAGT utakuta wanatofautiana. Hakuna umoja katikati yao. Kuna vitu ambavyo haviendi sawa katikati yao. Ukienda kwenye chuo hiki unaona kuna kila anayefundisha anafundisha kuvuta watu kwa namna yake na maslahi yake. Sasa tuendelee hapa. Lakini alipohama kutoka kwenye theolojia na kufundishwa na Roho Mtakatifu, Paulo yo amekuwa nguzo kuu ya kanisa kwa hekima alizopewa na Roho Mtakatifu na kuandika vitabu vya Agano Jipya vingi. Imeandikwa, tuangalie Petro hapa kwanza, maneno fulani hivi ya hekima. Petro wa pili, Petro 2:3-15. Petro 2:3-15. Anasema, nanyi muhesabuni uvumilivu wa